Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Rapper Jay-Z ukiachana kutrend kutokana na verse ama bars ambazo alispit kwenye collab ya God Did ya DJ Khaled ambayo inapatikana kwenye albamu yake ya God Did, kuna hii taarifa mpya ambayo imetoka ambayo pia ni positive, na hii ni kutokana tu na mahakama huko Manhattan this week siku ya Alhamis kuiamuru kampuni ambayo inajihusisha na uzalishaji wa perfume itwayo Pyrex kumlipa Jay-Z kiasi cha fedha dola milioni 7. Kiasi hichi cha fedha kwa pesa za Kitanzania ni takriban bilioni 16, na hii limefuatia kutokana na kesi hii kuendeshwa takriban kwa miaka 6. Na ukumbuke mwaka 2016 kampuni ya Pyrex ilimfungulia mashtaka kwenye mahakama hiyo rapper Jay-Z kwa madai ya kuwa rapper huyo ame breach the contract ama makubaliano ambayo alikuwa amewekeana tangu mwaka 2013 tangu aanze kufanya kazi kwa pamoja, kutokana na deal ambalo Jay-Z alikuwa amelisign kupitia moja kati ya brand ya perfume ambayo alikuja nao kwa pamoja, hasa kwa kushindwa kufanya promotion ya bidhaa hizo, hivyo kutokufanya vizuri sokoni na kusababisha hasara kubwa sana kampuni hiyo. Pyrex walimfungulia mashtaka hayo rapper Jay-Z ilikuwa ni Januari mwaka 2016 kupitia yeye na kampuni yake ya S Carter Enterprises. Sasa baada ya Jay-Z kufungulia mashtaka hayo na uchunguzi kufanyika, lakini pia ushahidi wa Jay-Z mwenyewe naye pia kwa counter sue, yani kuwafungulia mashtaka kwa mara ya pili kwa kutokana na kampuni hiyo kushindwa kumpatia royalty kwa muda mrefu kupitia deal ambalo walisign kwa kuja na bidhaa za Go Jay-Z na kudai fidia ya dola milioni 4.5. Baada ya uchunguzi na ushahidi wa kujitosheleza, ilikuja kudai kuwa kesi hii rapper Jay-Z alikuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda. Sasa mahakama Manhattan huko New York nchini Marekani imeiamuru kampuni ya Pyrex kumlipa rapper Jay-Z kiasi cha fedha dola milioni 6.7 sana dola milioni 7 za Kimarekani kutokana na kushindwa kumpatia royalty msanii huyo, lakini pia pamoja na interest. Sasa wakili wa rapper Jay-Z aitwaye Alex Spiro, baada ya mahakama kutoa amuru hilo, alizungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba kwenye kesi hiyo wameshinda na watazipokea fedha hizo hivi karibuni. Taarifa zingine ambazo zimetoka ni kuwa Pyrex, kampuni ambayo inajihusisha na uzalishaji wa bidhaa hasa manukato, tayari imekwisha kukata rufaa juu ya kesi hii. Hiki ndicho ambacho kinaendelea kumhusu rapper Jay-Z na Pyrex. Hii hapa ni SNS Media.